Wimbo mpya wa Diamond Platnumz ambao amewashirikisha Focalistic, Mapara Ejazi pamoja na Ntoshi Gazi, Iyo, umekamata namba 1 katika chati za DJ Edu ziitwazo DNA Top 5 ambazo zipo katika kipindi kiitwacho Afro Boss katika station ya radio ya BBC Radio 1 Extra ya huko nchini Uingereza. Diamond Platnumz kupitia Insta story ameshare poster inaonyesha hizi nyimbo ambazo zipo katika Top 5 na inaonekana kwamba Diamond Platnumz amekata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni DJ Tariko na Burna Boy wakimshirikisha Prek pamoja na Nelson Tivani, ambapo wimbo unaitwa Yaba Buluku ikiwa ni remix. Nafasi ya tatu ni Sarkodie akimshirikisha Vic Mensa, wimbo unaitwa Vibration. Nafasi ya nne ni Aya Nakamura Bobo, alafu nafasi ya tano ni MHD akimshirikisha Tiakola Pololo. So hizo ndo nyimbo ambazo sasa hivi zipo katika DNA Top 5 yake DJ Edu kupitia BBC Radio 1 Extra. Na Diamond Platnumz ameandika hapa, I told you, hashtag Iyo is number one song everywhere, BBC Extra UK now. Unaona, anachosema tu ni kwamba niliwaambia kwamba hiyo ni wimbo namba 1 kila sehemu na kila mahali, na kwamba kupitia BBC Radio 1 Extra imekamata nafasi hiyo ya kwanza. Hii chati ya DNA Top 5 ni chati ngumu kwa sababu inahusisha wasanii wote wa Afrika. Kwa hiyo kukamata nafasi ya kwanza, of course sio mara ya kwanza, nyimbo zake nyingi tu zimewahi kukamata nafasi hii, lakini huwa sio kitu rahisi. Kwa upande mwingine tena, kupitia Instagram mama yake Diamond Platnumz ameshare video hii ambayo inamuonesha akiwa anaangalia ile nembo ya Rolls Royce ambayo inachomoza hivi mbele ya gari. Katika caption akawa ameandika tu Mama Platnumz, na unamuona yuko mbele ya hii parking yenye magari ya kifahari yake Diamond Platnumz, zikiwepo hizo gari zake mbili Cadillac Escalade. Katika comment hapa Diamond Platnumz ameandika, enjoy the life mama, malengo yetu ni kupitia sisi familia zote duniani kutoka Uswahilini, zisikate tamaa na ziamini kuwa kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Kubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, kuishi na watu vizuri na kuitumia kila fursa inayopatikana vyema. Kama hiyo haitoshi, kupitia Insta story vile vile ameipost hiyo video na kuandika I can't wait to move into my new mansion, na akawa ameweka hiyo emoji ya nyumba. Hiyo bila shaka ile nyumba ambayo Baba Levo amekuwa akisema kwamba anajenga jumba moja la kifahari, pengine ndilo analozungumzia kwamba ni hawezi kusubiria jinsi alivyo na hamu kuhamia katika mansion yake mpya. Sasa sijui ni ipi hiyo, tusubiri tuone hilo mansion. Bila shaka patafanyika uzinduzi, unajua coverage fulani kama ambavyo unajua huwa anafanya. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.